Habari zetu wajiandae kupata ladha nzuri. Umeona vijana wanafanya kazi vizuri Rwanda na watu wameisifu. Wale walikuwa mashaka mashaka na watu tumeanza kuwaona. Tumewaachia kazi wao waendelee kujaji nani wakamkabe nani, nani wakamwache nani.
Walikuwa na mashaka na nani hapo?
Wao sasa na Yanga. Hofu yao ni Yanga. Na sisi tulichofanya kuonesha hao Yanga wapya. Tulichofanya Yanga wapya. Mkaone kwanza, mtoe maoni yenu. Mtu shachezea 2 3 3 tayari 3, nyie tupeni maoni yao. Jinsi ambavyo mambo yanatembea. Dumbi unamuona katikati, unamuona mwanangu mwenyewe na dadi zake anawaka tu mwanangu.
Conte huyo.
Conte bala, unaona vitu ambavyo vinaendelea kazi. Lakini unaona kina Edmund, unaona kina Chikola, unaona kazi imeenda vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja mpaka Mkonga kati ya chuma ya tatu. Umeona kabisa kwamba baada ya ushirikiano mzuri na kazi inaenda vizuri. Kwamba wachezaji wanaanza kuonyesha kitu gani wamekileta, wanakileta kwenye ligi yetu msimu huu, tuanze kufuata burudani zaidi.
Sawa. Kwa mara ya kwanza Young Africans wamebeba kombe, japokuwa ni kombe lisilo rasmi lakini limebebwa kombe kwa mara ya kwanza. Mchezo kwa ujumla wewe uliutazama kwa jicho gani?
Kwanza kusema kombe sio rasmi unatukosea heshima.
Watu wanasema sio rasmi, ile ilikuwa ni
Nasema hivi, hakuna kombe lilo rasmi. Kombe gani liko rasmi? Kuna kombe wanamiliki wao Simba nao Kisugu rasmi lile. Mwana wanamiliki.
Wanamiliki?
Wanamiliki Kisugu nao kombe rasmi lile. Lakini wanamiliki wao. Likisha kuwa kombe, limewekwa kwenye tournament, basi ni rasmi. Likisha kuwa mezani, watu waligombania ile kombe ni rasmi. Kwa hiyo tayari Yanga ameanza kubeba kombe la kwanza, waanze kuhesabu kombe kabati za kujaa.
Waanze kuhesabu?
Waanze kuhesabu kombe la kwanza tayari. Wasijivunje data, wasijiue, waanze kutambua kombe na kombe imeanza. Kombe la kwanza tayari lipo kabatini. Tumetoa Rwanda, lipo kabatini, tunayofuata ni ngao ya jamii. Yote tuanze kuhesabu.
Inayofuata?
Inayofuata ni ngao ya jamii.
Wao uogopi.
Na tunataka wao waje, wasijivunje kabisa na Singida na gani. Waje tuchezee.
Za chini ya carpet ni kwamba kanuni ishabadilishwa sasa hivi, sio haichezwi kama ligi tena. Inakutana mshindi wa NBC na FA, kama aliyechukua NBC ndo amechukua na FA, unakutana na mshindi wa pili. Ina maana hapo unakutana na mnyama. Alafu unasema unalitaka kombe la ngao, hauogopi?
Ndio maana sisi tuliwaambia hivi, sisi tunataka kukusanya vikombe vyetu. Kikombe cha kwanza tayari tumekitoa Rwanda, makatakia cha Toyota hajawahi kukubali siku moja. Tulichukua South Africa, hajawahi kukubali. Lakini katika idadi yetu sisi tulikihesabu ndio kikombe cha kwetu. Na hiki tumekusanya. Tunahitaji ngao ya jamii, na bahati nzuri wanatupa ngao ya jamii wao wenyewe kwa mikono yao.
Hapa?
Ile ngao ya jamii wanatupa wao kwa mikono yao. Na ninamuomba mgeni rasmi siku atakayokuwepo, akisha ishika ile kombe ile ngao ya jamii, ampe kapteni wa Simba au kiongozi wa Simba ndio tukabidhi sisi ile ngao ya jamii.
Nini kinakufanya unajiamini kiasi hiki Salum?
Uwezo wa kikosi changu na tayari nimeshaiona. Wewe Simba umeona wapi inacheza? Wanaoga tu kule. Bado wanaoga, wacha naoge.
Cheza mechi za
Simba bado wanaoga. Sisi tuna mazoezi, tumeanza mazoezi na tayari dalili inaonyesha nia na hamu ya makombe ya uendelezo wa makombe yuko pale pale. Na tayari kama tumeshakianza. Na ndio maana tunasema hivi, sisi tulishawaambia siku zote, Simba kama mke wetu. Anaumwa tunalala naye, mzima tunalala naye. Tunamhitaji kombe la jamii. Asijivunje, asiumie, aje kosake chote.
Bajabi ili pale Soa wanawatamani kweli kweli.
So mtu wa mkopo? Waoya. Uso wa oya. Sisi hatuogopi oya. Ukiona gari unakimbia, sisi hatuogopi oya. Tunajua yoyote na oya zao, wanajua kabisa kifo kipo pale pale kama Israeli, mauti na binadamu. Kwa hiyo hatumuogopi yote sisi. Shida yetu ni ngao ya jamii, tukusanye na tumpige mnyama. Na sisi furaha yetu kumpiga mnyama.
Furaha yenu?
Sisi bora tufungwe na Tabora, tufungwe na bodaboda, lakini mnyama tukimpiga sisi hapa akili yetu safi kabisa. Wana madeni, wasiseme chochote.
Sema hawezi kuruhusu afungwe mara ya 6 mfululizo. Kwa hiyo msimu ni mara ya mwisho.
Kwani lini walisema je hawataki kuruhusu? Lini walisema haturuhusu? Hakuna siku walisema tunataka mezani tunaruhusu Yanga atufunge. Kila siku zao ni hizo hizo, na sisi ndio sisi tunawapiga ili mseme ili tuwafunge. Kwa hiyo kauli zao watu wazizoee.
Vinasajiliwa.
Nasema hivi, vyuma chakavu. Vyuma chakavu vinasajiliwa, wajikusanye, wajikusanye. Sisi tumeshamaliza usajili wetu. Tunachofanya ni kufanya kazi. Tunahitaji kuonyesha ubora wetu wa Yanga Afrika ndani na nje ya mipaka yetu. Tayari ndani tumeshaanza kuonesha kikosi chetu kitakuwa ni hiki cha ndio jeshi letu, na nje tunakwenda kupambana nalo. Na msimu huu wajipange. Kama hatujafika nusu finali, basi kombe letu tumelibeba.
Wamemleta mwalimu kutoka Wydad, amerudi nyumbani.
Wamerudi nyumbani.
Kisha nyumbani mwalimu.
Kwani walimu wangapi?
Ogopi?
Kwani walimu wangapi wameshaita wale? Walimu wangapi wameshaita wale? Pale hata kuja aje Guardiola. Aje Guardiola aifundishe Simba kwa Yanga atoboi.
Kwa Yanga?
Na kwa hivi aje Guardiola, makocha wote wa kimataifa wanaojua wewe duniani waje waseme na benchi la Simba, hapa ni matokeo dhidi ya Yanga.
Yaani kinachowapa kiburi wana Yanga ni nini mpaka mnasema kwamba hata aje nani?
Tunawamudu. Yaani sisi tukisema tunacheza katika msimu mzima tuna hamu kucheza na Simba. Yaani Simba sisi huwa tuna mechi yetu, tunajua da sasa tunakwenda kucheza mechi. Umeelewa? Yaani mechi kwetu wewe inakuwa nyepesi, lakini kiakili huwa tunawekea sana akilini kwamba hii tukawafunge, hii tunazidi kuwadhoofisha kwa kisaikolojia. Kwa hiyo sisi tuna uhakika kwa asilimia zote kumfunga Simba wakati wowote, usiku, mchana na asubuhi. Yaani wewe kama dozi ya dawa, tucheze na asubuhi tutawafunga, mchana tutawafunga, jioni tutawafunga.
Sawa sawa, turudi kwenye mchezo. Boyeli ulimuonaje aliyefunga goli la kwanza?
Boyeli ni mchezaji mzuri, lakini mchezaji ambaye bado anahitaji umakini mkubwa sana. Anahitaji umakini mkubwa, lakini mchezaji ambaye anania anaweza kufanya vitu vizuri baadaye, lakini atengenezwe sasa katika mazingira ya kuwa striker ambaye anasumbua. Hapendi kusumbua. Umeelewa? Hapendi kusumbua. Striker ana nguvu nzuri, lakini apenda kwenda kwenye boxi. Aingie kwenye boxi, asubiri atafuniwe. Ule mchezaji wa kizamani. Sawa? Afanye kazi wengi. Mumeona Pacome kile kazi anafanya Pacome? Pacome anajua mimi kazi yangu ni nini. Yaani ule mpira ule kauvaa. Kwa hiyo anachojua sasa hivi tuko wapi, tunahitaji nini? Ndio wachezaji kama hao ambao wanataka. Boyeli ni mchezaji mzuri na hata magoli yake goli zuri kafunga goli zuri kafunga goli zuri. Halina shaka goli lake. Kwa hiyo sisi tutampa moyo aje afanye mazoezi makubwa ya wepesi. Wewe mwili ni mkubwa sana. Mwili ni mkubwa, afanye mazoezi mengi ya kukata weight vizuri, tunakwenda kufanya kazi nzuri. Tunacheza vizuri, Boyeli ni mzuri sana, wala sio mtu wa kubahatisha. Yuko vizuri.
Nataka unipe tofauti ya Pacome aliyokuwa anavaa jezi namba 26 na Pacome huyo ambaye ameonekana juzi, ameonekana ni hatari kwa kweli, anayevaa jezi namba 10. Na nataka unijue tofauti yake ni Pacome wa aina gani?
Pacome mimi sasa tofauti yake ni msimu. Tofauti yake ni msimu kwa maana ya namba. Namba iliyopita 2024 sio? Tunaenda 26. Hiyo ndio tofauti yake. Pacome ni yule yule. Pacome ni yule, ni mtu ambaye ana uwezo wa kumuonesha mwalimu yeye ni mtu wa aina gani. Nilikuwa nazungumza na Niyonzima. Niyonzima anasema katika karne ya mpira ambayo Yanga imeendelea kuwa nayo, kuwepo kuna mchezo kama Pacome, na tumechelewa kumpata Pacome.
Chelewa kumpata?
Tumechelewa kumpata Pacome kumtumia. Kama leo tungempata akiwa na umri wake wa utoto, wa kijana mzuri, basi Pacome alikuwa angesumbua sana, angezidi kusumbua katika nchi. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu anakwenda kumaliza soka lake Yanga Afrika, bado ana uwezo ule ule Pacome. Pacome ni tishio. Wakati tunamzungumzia atafanya nini, tayari kashaharibu.
Watani wanasema kwamba hawezi kumfikia Mpanzu.
Watani hawezi kumsifia, wakikaa chumbani wanaongea babu. Watani wakikaa chumbani wana hamu kusikia Pacome anavunja mkataba au anaondoka. Hivi Mpanzu ukafanya mzee msimu mzima ana goli moja mbili hata goli nyana. Hawezi. Kwa hiyo yote unamuona anafanyisha Pacome na Mpanzu, kwanza pima akili yake. Yuko sawa sawa, kala kashiba. Maana wengine wanakuwa na njaa. Kala kashiba ndio mzungumzie Pacome. Pacome ni type nyingine. Pacome ni bahati kumpata katika ligi yetu hapa kwa nazi. Kwa hiyo msimu huu wanaogopa kama Pacome yupo tena, balaa lingine tena linakuja.
Mara nyingine tena
Balaa kubwa. Kwa sababu kumbuke Yanga haijavunja kikosi. Yanga haijavunja kikosi. Sisi tunampiga Simba zikia yumo. Sawa? Aucho kuondoka, unaona watu kama pale. Sawa? Ni wawili tu. Labda na mwanangu mzee kama Mungu atajalia ile ataenda, basi Mungu ndio tukaongeza kitu pale juu.
watu wanasema kwa Conte mmepigwa.
Kwa Conte. Kwani wameangalia mechi ngapi?
Mechi moja ile ile watu wanasema wamepigwa huko.
Wameona eh? Basi wasubiri. Kwa kuna Conte, kwa wao wana Kante sio? Huku sina Conte. Mwisho wa msimu, msimu unaoanza, waangalie Conte na Kante, nani anaanza.
Mwisho wa msimu.
Mwisho wa msimu wataangalia namba za Conte na Kante. Alafu wao ndio majibu wao. Sisi hatujui kubahatisha. Engineer habahatishi. Engineer habahatishi, na ndio maana maneno mengi yanazuka ovyo ovyo tu. Lakini engineer habahatishi kwenye swala la soka. Hasa usajili. Kwa Sasa anamwangalia mchezaji kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu, anakumchukua mchezaji bado katika fomu ile ile. Kwa hiyo naamini kabisa engineer hajatuangusha na Conte hatatuangusha kwa namba tuliyompa na uwezo tuliompa na uaminifu tuliompa. Lazima tutendee haki. Kwa hiyo anakuambia Conte kama tumepigwa, muongo, mnafiki, anatafuta pa kusemea, hana pa kutokea.
Tafuta pa kusemea.
Hawana pa kusemea na hawana pa kutokea. Bado dabi iko pale pale na Mungu ameshusha neema, tunaanza nao wenyewe ndio ngao ya jamii, ndio atapima kina Conte, kina nani hao watu wao, si nani mndani. Mpanzu nani sijui? Watu kama Mpanzu. Wao kama Mpanzu. Wao kama Mpanzu. Waendelee kuoga. Sio kufanya mazoezi.
Kwa kumalizia, ulivyokitazama kikosi chako japo kilikuwa kijatimia kwa sababu kuna wachezaji wengine wapo katika timu ya taifa, unaona mchezo wa ngao ya jamii utakuwa ni mchezo wa aina gani dhidi ya mtani wako Simba?
Kwanza nishukuru Mungu, ngao ya jamii ni kurudisha fadhila kwa jamii. Kwa hiyo nategemea kuona mchezo mzuri, mchezo utakuwa na ubunifu mkubwa sana hasa katikati pale. Kwa sababu hao wenzetu tunasikia nao wamesajili, hatujawaona, hatujui. Lakini kwa jinsi ambavyo tumeona cha kwetu sisi, vijana walioko wengi, vijana wana unyumbulifu mkubwa sana. Wanatamani kuonyesha nini wanacho. Unamuona pale kina Komo, unaona jinsi ambavyo wanapambana pale katikati, unaona kina nani ndio wale pande wale unaona. Kwa hivyo watu wanafanya kazi. Kwa hiyo natamani kuona na ninaamini hicho kitu nikiamini nitakiona siku ya dabi. Mchezo mzuri, vijana wadogo wana hari, mchezo starehe, mchezo wa kifundi zaidi. Nisingependa kuona mchezo ya kugongana. Mchezo kila mtu ukiwa nao cheza, nikiwa nao ucheze, tupate magoli sahihi na watu watafungwa tu.
Sawa, asante sana.
Ndugu yangu, karibu sana mama.
Asante sana.